Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Uncle Shamte pamoja na Mama Dangote, wako visiwani Zanzibar, wanaendelea kuenjoy kula burudani na hapa wako wanasikiliza ngoma ya Jina Kowala Wala, kamshirikisha Diamond Platnumz, Komando Komando Komando. Yakaja akasema kwamba wametoa stika zote kwenye vinywaji, ila mama naye kumbe wamerudiana na Uncle Shamte mpaka raha mama zeki. Yakaja sasa kwamba Uncle Shamte anafanya kazi gani jamani? Kwa sababu kwamba ni dalali, kwa sababu kwamba anafuga ndevu, kwa sababu kwamba dalali Bongo Movie anaingiza tamthilia, eti anaigiza tamthilia, kwa sababu kwamba life kajipatia. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba kutunza familia ndo kazi yake. Huyu akaja sasa kwamba kazi yake ni kutafuna tu bablish. Kwa sababu kwamba huyu baba mganga wake sio tapeli na waambieni. Kwa sababu kwamba hamna mganga mkuu. Mjini msingi kiuno. Huyu sasa kwamba hana mganga anko. Huyu akaja kusema kwamba anasema kwamba mama yangu na baba yangu nawapenda sana, familia yangu. Akasema pia kwamba ila wewe bwana kila sehemu upo. Kwa sababu kwamba nilitaka niseme wewe kila kona upo, nikakumbuka nimekuonaje bila na mimi kila sehemu kuwepo. Anasema kwamba vitu vyako unavyo visifiaga unavijua mwenyewe. Akaja akasema pia kwamba Mama Dangote katoa stika zote kwenye vinywaji. Mama anajikutaga Diamond huyu ananikosha. Kwa sababu kwamba mwenye mchongo anipe jamani. Kwa sababu kwamba maskini mandevu. Huyu akasema pia kwamba umbea tu, wote hawana pa kukaa. Huyu akaja akasema kwamba wazee wa town bwana. Kwa sababu kwamba anyone Shamte na mama, kwamba anyone Shamte na Mama Dangote tunawapenda. Huyu akasema pia kwamba kwani wenzetu hela wanatoaga wapi jamani? Wanatafuta. Wanatafuta. Wanasema pesa zitafutwi zinategwa. Weka mitego alafu baadaye uende ukanasue pesa. Kauli ya Irene Uwoya hiyo. Kwamba bwana pesa hazitafutwi, ukizitafuta pesa utachoka. Unatega pesa, unatega, unaweka mitego, baadaye unaenda unanasua. Kama vile ambavyo kwa wale watu ambao tumekulia vijijini, tunajua maisha vijijini, unaenda kuweka urimbo kwenye mti, alafu unaenda kukausha sehemu. Baada ya muda kadhaa unaenda kuchukua ndege wako, unatega mitego, baadaye unanasa, unaenda kutumia. So tega mitego, pesa pia inatakiwa itegewe mitego. Weka business mbalimbali, okota huko 50, kule 100, 20, 30, siku zinaenda. Yakasema pia kwamba azeke tu yakasema kwamba ndo avae nguo za kufanana, kwa sababu kwamba Uncle Shamte msharudiana na Bi Sandra na hamsemi. Kwa sababu kwamba sasa mbona leo Mama Dangote hajatoa lebo kwenye chupa ya maji? Amejisahau labda. Lakini akikumbuka ataitoa. Na huyu akaja akasema pia kwamba anko anavokula kama mbuzi kapewa majani mapya. Akasema kwamba ndo maana wanakuchamba live. Kwa sababu kwamba hata kuzeeka hazeki, uhakika upo. Huyu Uncle Shamte juzi tulikuwa naye Masauti, alikuwa na wanawake wawili mida mibovu. Yakasema pia kwamba waliachana lini kwani? Kwa sababu kwamba nakupenda beach. Kwa sababu kwamba anko hapo kashasoma mchezo. Bili inakaribia kuja, kawai kujisnap ili final say alipe. Anasema mjanja mjanja sana huyo. Mjini ujanja lakini. Yakasema pia kwamba sasa wakitoa stika ndio nini labda. Kwani watu hatujui Fanta, na kama akinywa Mama Dangote lazima na sisi tunywe. Yakasema pia kwamba utalewa hadi lini? Yakasema pia kwamba anasema kwamba kauza viwanja vimeisha bye.
Akasema pia kwamba we mzee bwana, tafuna kiungwana, kwa sababu kwamba mdomo koma, hiyo aliyoshika haja, kwamba hiyo aliyoshika hajatoa, kwa sababu kwamba midevu kama Vasco da Gama, kwa sababu kwamba waliachana lini hawa? Hawajawahi kuachana hawa, hawa wanapendana kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyu? Sema kwamba Uncle Shamte kwenye 1 na 2. Huyu akaja akasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba lengo ni kufanikiwa tu kimaisha, haijalishi kwa njia gani, kikubwa hauvunji sheria za nchi. Huyu akasema kwamba wewe ndio msema ukweli aisee, kwa sababu kwamba hakuna zaidi ya hapo, kwa sababu kwamba fara sana wewe. Huyu akasema pia kwamba anko anasema kwamba umenishtua. Akasema pia kwamba upo kimaslahi zaidi ya Uncle Shamte, kwa sababu kwamba tafuta na wewe wa maslahi, kwa sababu kwamba wivu tu na wewe nenda ukapata wa maslahi eti, kwa sababu kwamba tatizo sio kwamba Tanzania sio pa kuhama ise, kwa sababu kwamba unataka kuoe wewe, kwa sababu kwamba ukipata penye maslahi kimbilia, kwa sababu kwamba wewe nenda kwa Zuchu uone kama kuna maslahi, wivu tu. Huyu akaja akasema pia kwamba isebu mwacheni bwana. Akasema kwamba kijicho mbona ndio maana kengeza. Huyu akasema pia kwamba acha kumuonea wivu mwenzako. Mi anasema kwamba we naye nenda kavizie mtu. Mashallah, mashallah, Mwenyezi Mungu awajalie heri, muishi na kupendana daima. Nawapenda sana Uncle Shamte na Mama Dangote. Kwa sababu kwamba Uncle kagoma kabisa kuzeeka. Anasema kwamba kumbe na nyie wazee mnapenda hizi mambo kuenjoy. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi kule Kisemvule viwanja bado vipo kweli Uncle Shamte?